Vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea. This time tuko na dada yetu hapa, kuna machache ambayo anataka kuweza kuyazungumza na kubwa kuliko ni kuhusiana na hile yeye kuweza kupotea. Dada, habari
Safi kaka, habari yako?
njema? Habari ya muda dada Khadija?
Safi tu.
Okay, hatujakuona muda mrefu na sasa hivi tunakuona hapa umepata kurejea na hatujapata kuelewa ulikuwa wapi, kulikuwa na nini, vitu kama hivyo. Basi wapenzi wa watazamaji wetu wanataka kuweza kutambua kitu kama hicho.
Ndugu mtangazaji, sijui hata nikwambie nini kwa vitu ambavyo nilivyovipitia japo kwa muda mfupi, lakini vimenitesa sana kiukweli. Nimeumwa japo mwenyewe nilikuwa sijitambui kama naumwa nini na imetokeaje. Yaani ni kwa kweli mpaka sasa hivi bado nipo njia ya panda, sielewi kilichonikuta nini, yaani sielewi, yani kifupi.
Ulikuwa ukiumwa nini?
Yaani wazimu si wazimu, yaani unajua sijajielewa naumwa nini, kwa sababu nilikuwa sijitambui, yani sijitambui kabisa. Yaani hapa nilipo nimefanya tu kuhadisiwa na watu ambao wameniona jinsi nilivyokuwa, nikaona si vyema niwaite niwaelezee kama ndio hivyo vitu kanifanyia mama Khadija alichonifanyia sijakipenda, maana watu wamenipa information zote. Bwana, ulikuwa unaumwa kichaa kabisa, tunakushuhudia unaokota masijui majalalani, unakula vitu ambavyo havieleweki. Ndugu mtangazaji, yani kwa kweli leo inaniuma sana kwa jinsi alivyonifanyia mamangu, hata kama nimemkosea kiasi gani, ilikuwa sio kunichukulia hatua ile ya kunihukumu kiasi kile.
Yes, kwa mara ya mwisho ndio tulikuona ukiwa na kichaa na tukakuona nyumbani kwa mama na hatukuweza kuelewa nini chanzo. Vipi, unaweza ukakumbuka wakati mazingira hayo yanaanza, yalianzaanzaje labda?
Yaani kwanza mara ya mwisho ulipotokea ule ugomvi mimi na mama, umeona siku hiyo nikawa kama nimelala, umeona katika kulala najishtukia tu nipo kwa mama, hata sielewi akili zangu yani hazipo kabisa. Yani nimeshtuka na nilikuwa kwangu. Ghafla tu mbona nipo kwa mama? Na kwa mama kwa nimefuata ninajiuliza. Lakini toka muda huo nilivyojiuliza nikapoteza kumbukumbu. Nikawa maisha yangu ndo kama mlivyonishuhudia ndugu mtangazaji.
Da, ase pole sana. Tulikuona pale bwana ukiwa unahangaika, mambo yanakuwa yani yalikuwa ni mambo kama hayaeleweki, sawa? This time umepona, umefanikiwa kuweza kumuuliza mama kulikuwa kuna issue gani sana ambayo ilikuwa inasumbua mpaka kuweza kufika hivyo?
Mama mimi nilikaa naye jana. Nikamwambia mama, kwanza asante kwa kunizalilisha. Unajua kabisa mimi na mume wangu, mimi na mtoto, ilikuwa sio kunifanyia vile kudhalilika. Kwa sababu nitakapodhalilika mimi mjukuu wako atapata shida, kapata shida, sio atapata. Kashapata shida sana. Umeona? Pasipo mama hakuna mtoto anaokaa sawa pasipo mama. Umeona? Na kama umeamua kunizalilisha na kweli nimezalilika, lakini kwa tabia uliyoifanya mama, umetumia, yani hujatumia ustaarabu ule kama wa mtoto na mama. Yani wewe umeutumia roho mbaya, sijui ndio ya kishirikina, sijui ndio ya nini. Yani nimeshindwa hata kumuelewa. Nimemueleza kweli. Yani nimemueleza kwa uchungu sana. Mama kama mwenye huruma, na mwenyewe pia alijisikia vibaya.
Yeye kasemaje ulivyomuuliza?
Yeye alichoniambia, oh, mimi kweli nilikufanyia hivyo kutokana nini? Ulinami uli mwenyewe ulinizalilisha pale mbele ya media kuniambia mimi sijui nimemenifumania, mimi sijui nimechukua mwiko wako na utumia mambo kibao kanielezea. Nikamwambia mama sawa, hili lilikuwa hasira tu niliongea vile, lakini wewe umefikia hatua kubwa sana ya kunifanyia vitendo kama vile kunitia wazimu mimi, alafu media mmeita yani washuhudie upumbavu ambao unanifanyia mimi. Mama sikupenda. Yaani sikupenda kabisa mamangu, sio siri. Umenitesa nafsi. Yaani hapa ndugu mtangazaji ninavyoongea, sometimes nikikaa hivi, unaweza ukanikuta nimekaa hivi. Nipo kimya kama dakika 3 au 4. Yaani kama vile yani mimi naona siko sawa sana kama zamani vile nimepona na nini na fly nini. Kuna muda mwingine nikikaa napoteza kumbukumbu.
Umekutana na marafiki zako wakakwambia?
Si ndio hao wamenielezea bwana, ulikuwa hivi na hivi na hivi na ulivyosemekana mamako mzazi, na mamako mzazi pia alikuwa anajitapa. Umeona mwanzo nilichomfanyia? Hilo ndo jeuri, yaani hiyo ndo dawa ya mtoto jeuri ile. Na shauri wazazi wangu fanyeni hivyo hivyo. Anaenda kuambia eti wazazi wa rafiki zangu. Hivi iko sawa? Nafikiri kila mzazi ana roho kama yake.
Sasa na nyie kwa nini mnafikia kipengele cha kuweza kutembea na mume mmoja mtu na mama? Muone kama kuna vitu mnajishushia hadhi hapo.
Shida ipo kwa mama sasa, maana mama yeye ndio alomchukua mwanamume wangu mimi. Yaani kosa langu kwenda kumuuliza tu, au alikuwa na visasi vyake toka zamani. Ila kwenda kumuuliza tu na mbele za watu hivi, kwa sababu angekuwa mstaarabu mwanzo nilipomfuata nilipomwambia angejishusha angeishi. Lakini akanipandishia na kuniambia maneno ya kalando, mami nikaita media, jamani mje mshuhudie huo ugomvi kwa mama anavyofanya, wamama wa Kiswahili jinsi wanavyofanya.
Okay, na wewe unadhani ulikuwa sahihi kweli kuweza kuita media na kuweza kuanika wazi kile ambacho kinafanywa na mama?
Nimefanya hivyo kwa sababu na sio mama peke yake, kuna wamama wengine pia wanavifanyaga hivi vitu. Ushanielewa hapa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo nimefanya vile kwa kupitia mama na wamama wengine ambao wana tabia kama hizo za kuchukua wakwe zao, na ndio maana nikafanya hivi mradi wajifunze. Kumbe ndo nimejichongea moto. Matokeo yake ndo kama vile nilivyoathirika. Maana ile ni kuathirika. Watoto nasikia walikuwa wananicheka. Yaani napita babani na mizigo zigo yangu kichwani. Yaani sijui naenda wapi, sijui naishije, sijui nakula nini. Yaani inaniuma sana ndugu mtangazaji, sio siri.
Okay, sawa. Na yeye yuko wapi saizi mama?
Mama alikuwepo hapa akatoka.
Bado mnaendelea kukaa naye nyumba moja?
Sasa nitafanyaje? Maana yeye ndo aliye kanitengeneza hivyo, kaniloga, yeye mwenyewe kaja kaniopoa. Ndo niko kwake bado kuna baadhi ya dawa mbili tatu sijamalizia. Nikimalizia hizo tarudi nyumbani kwangu.
Unatumia dawa zipi?
Kuna dawa ambazo nimetoka nazo kwa Mwanalumango. Maana Yesu alinipeleka Mwanalumango kule kwa tiba sawa. Kwa hiyo nilivyorudi kuna dawa ambazo na mpooza ndo ambao natumia mimi wa kunipooza, na kuna bado kuna dawa zingine ambazo za kuchanganya na chumvi sijui na vitu gani kwa ajili ya kuoga, kujitoa ile mikosi na nuksi ambaye alonipa yeye mwenyewe mama.
Sasa umeamini sasa hivi kwamba ubaya unakurudia? Ni vitu ambavyo mlikuwa mkivifanya kwa ajili ya watu wengine, sasa hivi vinaanza kuwarudia, mnaanza kurugana wanafamilia kwa wanafamilia. Nadhani umeamini sasa hivi.
Mimi nahisi kabisa ni laana. Na naomba Mungu isije kajirudia hii laana. Kweli. Mama yeye sasa hivi mimi nitamwacha huru. Akichochota nacho hata akichukua jita akichokoa hapa nani jichoni mimi nitamwangalia tu. Kwa sababu nikiongea naye ataniloga. Hivi jamani, mama anamlogaga mtoto wake anayempenda kweli? Mimi nahisi Mama Khadija hata nipendi. Sijajua ni moyoni mwake kama alifanyia hasira au vipi, lakini mimi najua kabisa Mama Khadija mimi na yeye hana upendo wa dhati na mtoto wake. Labda atakuwa na watu wengine kwa binafsi.
Mimi nahisi pale alikuwa akikupa funzo kwa sababu kile ambacho kimefanyika baadaye amekuja kukutibu mwenyewe. Angelikuwa alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kukukomesha, basi sidhani kama angerudi kuja kukufanyia hivi tena sasa hivi. Kwa hiyo huenda ikawa ni funzo kwa tabia yake mbaya ambayo ulionyesha kwake.
Sio kwa funzo hilo ndugu mtangazaji. Funzo la kumwazilisha mtoto wako kweli? Wanaume wanamuona. Jamani, yule Khadija jamani yule cheupe dawa. Jamani hivi nini sasa? Kanizalilisha sana, lakini sio mbaya. Mungu yupo, malipo yatapatikana tu.
Malipo ni hapa hapa.
Malipo hapa hapa. Yesu kaamua kunifanyia vile, alafu kajifanya kuniponyesha, basi hivi atampata na yeye. Hata sio kwangu, anaweza akaja mtu mwingine tofauti kabisa na akamkomesha.
Haya. Sasa nini ambacho unadhani mama alitakiwa kuweza kukifanya? Ukiachana na vile ambavyo alikufanyia, pengine ingekuwa adhabu tosha kuliko hii ya kuweza kufanya uchizi.
Yaani mama yeye ingetakiwa yeye kama mama, sikuwe baya tumegombana labda. Baada yake angekuja, bwana mwanangu ulichokifanya, yani angenikanya kwanza, ulichokifanya usikirudie tena katika maisha yako yote. Umenizalilisha sawa. Unaambiwa mkubwa jalala. Sawa, mimi nimekubali umenitupia matakataka, lakini ukija ukirudia tena nitakachokufanyia katika maisha yako utajuta na hutoamini. Umeona? Yaani ile nionye tu kwanza angenipa. Lakini sasa da kanipa adhabu kubwa ndugu mtangazaji, adhabu kubwa sana nini.
Lakini mama yako ni kama hivi vitu anavyo na ni asili yake. Ulisikia kwamba kuna muda alifanyiwa tukio la kuchomwa moto na ilikuwa ni kipindi ambacho wewe tayari ushakuwa chizi.
Sasa mimi nitajuaje? Mimi siwezi kujua kutokana na hali yangu kama alifanyiwa nini, alifanyiwa nini. Sijui, maana muda huo mimi tena nilishachanganyikiwa, labda nipo mtaani au nipo Mwanalumango naendelea kupata tiba taratibu, yeye ndio imemtokea hivyo vitu. Sijasikia. Maana toka nilivyorudi Mwanalumango sina siku nyingi, nimerudi si juzi tu. Kwa hiyo sijakaa na sijatembea mtaani. Unajua ukitaka kujua mambo mazuri, tembea mtaani. Tembea. Mtu akunyimi nini maneno. Ugali ukipita anasonga ugali hodi ataficha. Kwa sababu anajua kile ni chakula, utakila, utashiba. Lakini maneno ai anakusimamisha tu. Wewe Khadija simama. Shoga yangu na jambo hapo, ngoja nikwambie. Kwa hiyo mimi toka nilivyorudi sijapata fursa ya kuingia mtaani. Nikiingia mtaani toka mashoga zangu kuwapa hai, nitapata information zote.
Okay, na vipi kuhusiana na huyu mume ambaye mlikuwa mkigombea sasa kati ya wewe na mama yako? Yuko wapi? Juma.
Sio Juma ilikuwa mbona? Ila nilifichia fichia tu kutokana mimi sinajua mke wa mtu, afu ukweli mimi wanaheshimika sana na wifi yangu nini ananipenda.
Alikuwa ni nani?
Umeona? Ilikuwa sio Juma yule kaka. Na hata sijui ni unajua toka nipate huu ugonjwa nimesahau hata jina lake kiukweli.
Alikuwa ni nani? It's not true. Yaani wewe umfahamu mtu ambaye ulikuwa ukitoka naye na ambaye alikuwa akitoka na mama yako kweli?
Sijui. Nimeshaharibiwa akili ndugu mtangazaji, yani simkumbuki hata jina. Yaani simkumbuki. Yaani sijui kama nitakuja kumkumbuka, lakini da sina kumbukumbu kwa kweli, bado sijakaa sawa.
Kwa hiyo vitu vyote ukumbuki.
Yaani sina kumbukumbu, bado sijakaa sawa. Nikikaa sawa naweza nikakumbuka hata jina la yule kaka, kila kitu naweza nikakumbuka. Lakini kwa sasa hivi kwa haraka haraka bado sijakaa sawa.
Okay, achana na hivyo. Twende kwenye ile siku ambapo mnagombana na mama yako, unaikumbuka eh? Ambayo hiyo ndio ilikufanya upewe uchizi.
Hiyo sasa ndo naikumbuka. Lakini kinachojiri chochote sijakumbuki tena.
Nakumbuka mnarushiana mikono.
Tulikamatana nisha katika kumbukumbu zangu. Nakumbuka yes, nilimkamata kitu kama hicho. Nilimkamata hivi.
Basi wewe una kumbukumbu, tutajie jina la mumeo ambao mlichangia wewe na mama yako. Kumbukumbu unazo. Kama umekumbuka hilo tukio, kumbukumbu unazo.
Yaani unajua nini? Mama yeye alivyoniloga kanisaulisha. Kanisaulisha hata huyo mwanaume mwenyewe. Kwa sababu Yesu alishampenda na alishanogewa naye. Kwa hiyo mimi anajua kabisa huyu mwanangu nikimshampiga hii kombola la kumpoteza kumbukumbu la huyu mwanaume atammiliki yeye. Na kweli mimi nimemsahau. Yaani sidhani hata kama nikimuona hivi nitamkumbuka. Sidhani.
Ila yeye alikuwa ni mzuri.
Yeye alikuwa mzuri, ndio nakumbuka alikuwa mzuri, lakini sasa katika
Sasa kama unakumbuka alikuwa mzuri, kwa nini usikumbuke jina?
yaani hapa mama ndo kanipiga kombola baya, sijui kanipigaje yani hilo kombola. Jina tu, yani jina tu, lakini hata nikimuona hivi uso sidhani, yani sijajua yani kama nitamkumbuka kiukweli.
Okay, sawa sawa. Tunaelekea mwishoni sasa hivi. Unamwambia nini mama kwa kile ambacho amekitenda?
Mimi bwana nataka kumwambia mama asije karudia tena. Hiyo sio adhabu ya kumpa mtoto. Akumbuke na yeye mwenyewe alizaliwa na mama yake. Ye hajawahi kumkosea mamake hata siku moja. Mbona mamake hakuchukua hatua hiyo ambayo alichukua ni nzito? Unaambiwa hivi mtoto akishakunyea kwenye kiganja, huwezi kukata mkono. Utachukua maji na sabuni utaosha, maisha yanaendelea. Sasa namwambia mama Khadija, hatua aloifanya kwangu mimi sio nzuri.
Okay, sawa. Ila acheni uchawi.
Ndio hivyo tutaacha.
Acheni uchawi.
Tunaacha ndugu mtangazaji.
Acheni uchawi.
Tunaacha.
Mwambie mama muache uchawi.
Tutaacha.
Okay, sawa sawa bwana. Ndivyo tunavyomaliza hivi. Tulikuwa tukizungumza na binti Khadija hapa. Kama mara yako.